Kampeni za kesho kwa kweli kwa CCM Dodoma kwetu ni muhimu sana. Mosi ni kwa sababu tunayo hamu sana ya kushinda uchaguzi huu. Na hamu inatokana na nini? Kwanza inatokana na historia ya mkoa wenyewe, kwamba mkoa wa Dodoma tumekuwa tukifanya vizuri kwa miaka mingi katika uchaguzi, lakini kadiri muda unavyokwenda tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Sasa mwaka huu 2024 tumekusudia tufanye vizuri zaidi, tuvunje rekodi zote za miaka iliyopita, kwa sababu ni ndani ya mwaka huu pia 2024 ambako tumefanya mambo makubwa sana kama Chama cha Mapinduzi. Watu wanaoishi Dodoma watakuwa ni mashuhuda wa mambo na miujiza mikubwa ambayo imefanywa ya maendeleo ndani ya Dodoma. Sasa sisi hayo kwetu ni mtaji mkubwa. Sisi hayo ndiyo ambayo tunakusudia katika kampeni za kuanzia kesho, tuwaeleze wana Dodoma juu ya yale ambayo tuliwaahidi kuyafanya na kwa kiasi gani tumeyafanya. Lakini tuwaombe wana Dodoma kwamba watupe ridhaa tena kupitia wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa na vitongoji, ili angalau kwa miaka mingine inayokuja tuweze kufanya zaidi. Kwa hiyo sura ya kampeni ya CCM itakayozinduliwa kesho, kwanza itakuwa ni kampeni ya kisasa. Tumefanya mipango na tumehakikisha kwamba kwenye vijiji vyetu vyote, kwenye vitongoji vyetu vyote vya mkoa wa Dodoma, kwenye kata zetu zote tutafanya kampeni ya kisasa. Lakini lazima tutafanya kampeni ya kistaarabu ambayo itakuwa ni kampeni isiyokebehi wengine, kampeni isiyodhalilisha watu, lakini itakuwa ni kampeni ya kunadi yale ya kwetu, kwa sababu sisi CCM kwa mkoa wa Dodoma hatuna sababu ya kukejeli watu, kwa sababu tunayo mengi ambayo tunaweza tukasema watu wakatuelewa. Kwa hiyo tutafanya kampeni ya kisasa, kampeni ya kunadi tuliyoyafanya, lakini kampeni ambayo itakuwa ni ya ushawishi mkubwa, kwa sababu mazingira yetu yanaturuhusu kufanya hivyo. Lakini wagombea tulionao ni waeledi sana, na tumewapa mafunzo karibia wagombea wote. Hatujalala karibu mwezi mzima tukifanya mafunzo kwa wagombea wetu juu ya namna gani wanaweza kuomba kura. Kwa hiyo kampeni ya Dodoma nadhani ndio itakuwa kampeni ya bora zaidi na ya kisasa kuliko mkoa wote hapa nchini, na tumejipanga kwa hilo. Kwa hiyo ukiniuliza mimi sura ya kampeni tunaizindua kesho itakuwaje, nakwambia tunakwenda kuzindua kampeni yenye sura, muonekano na viashiria vinavyoendana na karne hii ya 21. Tunakwenda kufanya kampeni ya kuwaomba wana Dodoma watupe ridhaa ili tuweze kuendelea kuongoza dola. Na kwa kweli kwa mujibu wa ratiba yetu, kampeni sisi tutazindua kuanzia majira ya saa 7 mchana mpaka muda ule jioni wa sheria ambao inataka kampeni zifungwe. Kwa hiyo kuanzia saa 7 mchana ndio tutakuwa tayari kwenye viwanja vya Kidachi tayari kuzindua kampeni zetu. Sasa kwa namna ambavyo tumefanya kazi na kwa namna ambavyo tumepata wagombea wazuri, bora, wanauzika, wananukia kwa wananchi, na kwa namna ambavyo Dodoma imeshuhudia maendeleo makubwa kwa kipindi hiki, lakini pia kwa namna ambayo tuna historia ndefu ndani ya mkoa huu wa Dodoma, lakini kwa takwimu pia za wagombea wangapi wamepita bila kupingwa ndani ya mkoa wa Dodoma na ni wagombea wangapi wamepingwa ndani ya mkoa wa Dodoma. Kampeni zetu tunazokwenda kuzindua zinatuonesha kwamba CCM itafanya vizuri sana katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa tarehe 27. Tutafanya vizuri sana kama hatutopata viti vyote, lakini angalau tunakusudia kampeni zetu zituwezeshe kupata zaidi ya 98% ya matokeo yote, kwa sababu tunayo sababu ya kupata hayo kutokana na mtaji mkubwa tuliouweka. Na mimi nimekuwa nikisema na kwa wenzetu nilikuwa nikiwaeleza hata vyama vya upinzani rafiki zetu kwamba sayansi ya siasa na uchaguzi ni sawa na mfumo wa kulima. Kama umekuwa na mbegu nzuri, shamba lililo bora, ukaliandaa vizuri, ukanyunyizia vizuri dawa, ukapata ushauri mzuri wa kitaalamu, ukamwagilia vizuri maji, wewe una uhakika wa kupata mazao yaliyo bora na yaliyo mengi. Na katika siasa lazima uwe na mipango mizuri, ujiandae vizuri, upate wagombea wazuri, ujinadi vizuri, una uhakika wa kupata matokeo bora. Kwa hiyo CCM Dodoma tunaamini tutapata matokeo bora kwa sababu tunayo maandalizi makubwa na ya kisasa ambayo yatatuwezesha kupata mavuno yaliyo bora. Kwa hiyo sisi tunaelekea kwenye kampeni za kesho.
Kama tunaelekea kwenye sherehe, kusema kweli ni kazi kubwa tunaenda kufanya, lakini sisi tunaelekea kwenye sherehe kwa sababu tunaendeleza kile ambacho tumeshafanya muda mrefu. Hatuendi kuanza kazi sisi. Sisi tunakwenda kuwaeleza wananchi kwamba sasa muwe tayari kwa ajili ya kutuchagua. Kwa hiyo hatuna siku ambayo ni nzuri kwa mkoa wa Dodoma kama siku ya kesho. Hatuna siku ambayo wananchi wa Dodoma wanaisubiri kwa hamu kubwa kama siku ya kesho. Kwa hiyo kesho kwetu sisi ni siku ya kwenda kuyafungulia matokeo makubwa ambayo tunatarajia kuyapata katika uchaguzi huu. Na kwa kweli mimi nadhani hata washindani wetu ambao kwa kweli tunafurahi kuwa nao, si vibaya nao wakatusindikiza katika hili. Ni jambo zuri kuwepo na wakatusindikiza, lakini mimi sioni kwa Dodoma na kwa namna ambavyo tumejiandaa na kwa namna ambavyo tutafanya kampeni zetu za kisasa za kiushindani, kampeni za hoja. Kwa kweli wagombea wetu tumewaeleza kwamba lazima wafanye kampeni za hoja, waeleze watu mambo gani ambayo watafanya, na ndicho kitu wanakwenda kufanya. Kwa hiyo mimi sioni wapi kwa kweli watatupiku. Mimi sioni kwa kweli, na katika hilo tunatarajia kuvuna mavuno yaliyo makubwa kutokana na kampeni za kesho. Tutafanya kampeni kwa siku 6 ambazo sheria inataka, na tutafunga kampeni zetu tayari kwa wana CCM na wapenzi wa CCM kwa maana ya wananchi wa Dodoma kutoka kwenda kupiga kura. Na katika eneo hilo la kupiga kura tumefanya kazi kubwa sana. Tunayo mifumo sisi ya nyumba kwa nyumba, tunayo mifumo sisi ya kuwahamasisha wananchi na kuwahamasisha wana Dodoma kwenda kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi nje ya viwanja vya kampeni. Kwa hiyo kampeni sisi ni moja ya njia ya kutafuta kura za chama, lakini tunazo njia nyingine zaidi ya 8 ambazo zote zinatuletea kura. Kwa hiyo zote tunakwenda kuzitumia na tayari nyingine tumeshazitumia kwa ajili ya ushindi mkubwa wa CCM. CCM Dodoma pia kupitia serikali yake imefanya miujiza mikubwa katika maendeleo. Ni ukweli bado ziko changamoto katika baadhi ya maeneo, ni ukweli hatujamaliza kila kitu, lakini angalau wana Dodoma wanacho kitu ambacho wanakiona ambacho chama na serikali yake tumefanya, na watatuzawadia ushindi wa kishindo kupitia hayo. Tayari sisi ratiba zetu tayari tumeshawasilisha, na kwa kweli sisi huwa hatusubiri siku ya mwisho. Sisi huwa tunaanza na siku ya kwanza. Kwa hiyo sisi hatufanyi uchaguzi kwa mazoea. Sisi tunaheshimu sheria, tunaheshimu utaratibu, tunaheshimu miongozo. Kwa hiyo CCM siku zote huwa iko mbele ya kutimiza wajibu na kufata kanuni na utaratibu. Kwa hiyo ratiba zetu tayari kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni. Na tunaamini kwa kweli na tunashukuru sana mpaka sasa serikali, lakini TAMISEMI yenyewe kupitia wakurugenzi kwa namna ambavyo wamelisimamia zoezi hili. Na sisi tunaahidi kama mkoa wa Dodoma kuendelea kutii utaratibu na sheria zote ambazo zinatuwajibisha katika uchaguzi huu. Kwa hiyo CCM siku zote inaishi ndani ya utaratibu, haijawahi kutoka kwenye utaratibu.